Katika simulizi fupi ambayo inamhusu binti ambaye alimpenda kijana mstaarabu pia mtanashati na mcha Mungu. Wawili hao walikuwa na malengo ya kuoana leo mpaka kesho. Kijana wa kiume alionekana kumpenda binti huyo mpaka wakati mwingine marafiki zake walikuwa wanamuona kama mjinga. Alimpambania kwa kila hali, alimtafutia kazi mwanamke huyo alivyomaliza kusoma chuo. Siku moja binti huyo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, wazungu wanasema happy birthday. Binti huyo alialika watu wengi muhimu ikiwepo mpenzi wake pia, lakini cha kushangaza siku hiyo mpenzi wake alichelewa kufika katika sherehe hiyo. Naye binti akachukua nafasi hiyo kuwasimulia wageni wengine waliokuja jinsi mwanaume huyo anavyompenda. Watu walipendezwa na mwanaume huyo, wengine wakatamani kumuona watu wengine ambao walikuwa hawajawahi kumuona. Dakika zikaenda, muda ukasonga. Dakika za mwishoni mwishoni kabla sherehe haijaanza, kijana huyo akajitokeza. Akapita moja kwa moja na kwenda kuketi katika high table. Kutokana na watu walivyosimuliwa kijana huyo, wakatamani kujua kitu gani ambacho atakuwa amemwandalia mpenziwe. Wakati wa zawadi ukafika, wageni wengine walimtunuku binti huyo kwa zawadi mbalimbali nzuri zenye kupendeza. Binti naye alifurahia, lakini baada ya muda kwenda, watu wengine wote wakasubiri kuona kijana huyo amemletea binti zawadi gani. Dakika zikapita, kijana huyo akaamka moja kwa moja na kuelekea mbele alikokuwa amekaa binti ambaye anampenda. Cha kushangaza, kijana alitoa mfuko mmoja wa mkate. Watu wakaamaki, mkate? Binti yule alichukia kwa kweli na kupoteza tumaini kabisa. Akashikwa na hasira, machozi akaanza kumdondoka. Kwa hasira akamkwida kijana yule na kumpiga vibao. Da, inauma swe. Akachukua ule mkate na kuutupa mbali bila kujua ule mkate ndani una nini. Lakini yule kijana maskini ya Mungu aliukimbilia ule mkate na kuuchukua. Alivyouchukua ule mkate akamwambia binti, haukuwa unafahamu huu mkate ndani una nini, lakini laiti ungejua kilichopo ndani ya huu mkate usingejaribu kufanya ulichokifanya. Kijana akachukua ule mkate na kuuchana katikati, ndipo akatoa vitu viwili ambavyo vingekuwa vimeonekana kabla ya kutupa ule mkate, vingekuwa vya thamani sana. Ndani ya ule mkate kulikuwa kuna funguo ya gari ambao mwanaume alinunua ili aje kumpa mpenzi wake. Kulikuwa kuna funguo ya gari na pia kulikuwa kuna pete, na kisha akamwambia, vitu hivi vyote leo vilikuwa ni mali yako. Kwa muda mrefu nilimwomba Mungu anipe mwanamke ambaye atanipenda kwa kila hali, lakini kutokana na hichi ambacho umekifanya, naamini kwamba Mungu bado hajamleta yule ambaye atanipenda katika hali yoyote. Nisamehe kama nilikukosea, nisamehe kama nilikukwaza, maana mimi nimeshakusamehe. Mwanamke huyo alianza kufuta machozi na akaanza kumuomba msamaha, lakini ilikuwa too late. Tunashauriwa katika maisha haya kila siku, usimdharau usiyemfahamu, usikidharau kitu kwa kukiona nje. Tupendane, tukutane katika simulizi ijayo. Mimi naitwa Yusuf Emmanuel.